Angekuwa mbongo tungesema kwamba anashusha brand yake, ila kiuhalisia huyu anaitwa Doja Cat. Ni moja kati ya msanii mkubwa zaidi duniani katika upande wa wasanii wa kike. Ana followers wengi, wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ila kitu kinachonifurahisha zaidi ni content zake ambazo anazozifanya. Yaani ukimwangalia kwenye content zake unaweza ukasema ni kama creator mdogo au content creator mdogo, ila kiuhalisia ni msanii mkubwa zaidi duniani, ni mkubwa kuliko jina lake tunavyolitaja. Ila angalia, yuko very flexible na anafanya content, yani wazungu no fake, sio kama wabongo. Yani wabongo tunajiogopa sana, ila Doja Cat anafanya content na kitu kizuri zaidi nikisoma katika comment nyingi ambazo watu wana comment, wazungu wanamwambia kwamba sometimes anajisahau kwamba yeye ni maarufu, yani kuna vitu anafanya hadi anapitiliza. Sasa anakuwa kama mtu wa kawaida, yani yeye anajiona mtu wa kawaida. Sasa sijajua ndo hivyo, ila Doja Cat ni moja kati ya msanii mzuri zaidi, na kama unapenda sana lifestyle basi na kucommend kwamba au narecommend ukamcheki huyu msanii ambaye anaitwa Doja Cat.